Jana tulipokea taarifa ya kupotea kwa ndege ya jeshi ambayo ilimbeba makamu wa rais wa Malawi. Leo sasa taarifa zimetoka kwamba makamu wa rais wa Malawi amefariki dunia katika ajali ya ndege. Taarifa zinasema kwamba mabaki ya ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi yamepatikana bila mtu yoyote aliyenusurika. Rais Lazarus Chakwera amesema Saulos Chilima na wengine sita walikuwa wakisafiri nchini humo siku ya Jumatatu asubuhi wakati ndege yao ilipotoweka kwenye rada za uwanja wa ndege. Ndege hiyo ya kijeshi ilikuwa ikisafiri katika wakati ambao hali ya hewa ilikuwa mbaya. Wanajeshi walikuwa wakipekua msitu wa Chikangawa katika juhudi za kuitafuta ndege hiyo. Katika kikao na wanahabari siku ya Jumanne, Rais Chakwera ambayo ni leo amesema kamanda wa jeshi la ulinzi la Malawi alimweleza kuwa shughuli ya utafutaji wa uokoaji imekamilika na ndege hiyo imepatikana. Bwana Chakwera amesema alihuzunishwa na kusikitika sana kuwafahamisha Malawi kuhusu mkasa huo mbaya na usiopendeza. Alisema timu ya uokoaji ilikuta ndege hiyo ikiwa imeharibika kabisa. Makamu wa rais na rais wanatoka vyama tofauti, lakini wawili hao waliungana kuunda muungano wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020. Dr. Chilima mwenye miaka 51 alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali katika mazishi ya aliyekuwa waziri wa serikali Ralph Kasambara aliyefariki siku 4 zilizopita. Mke wa rais wa zamani Shanil Dzimbiri pia alikuwa kwenye ndege hiyo iliyopaa kutoka mji mkuu Lilongwe Jumatatu ya asubuhi, ikakusudiwa kutua kwenye uwanja wa ndege katika mji wa kaskazini wa Mzuzu, lakini ilirudishwa kwa sababu ya hali mbaya ya hewa. Dr. Chilima amekuwa makamu wa rais wa Malawi tangu mwaka 2014 na alipendwa sana nchini Malawi, hasa miongoni mwa vijana. Hata hivyo, Dr. Chilima alikamatwa na kufunguliwa mashtaka mwaka 2022 kwa madai kwamba alikubali pesa ili kutoa kandarasi za kiserikali. Mwezi uliopita mahakama ilitupilia mbali mashtaka hayo bila kutoa sababu za uamuzi huo. Dr. Chilima ameoa na ana watoto wawili. Lakini Saulos Chilima ni nani kwa ufupi? Kabla taaluma yake ya kisiasa, alishikilia nyadhifa muhimu za uongozi katika kampuni za kimataifa kama Unilever na Coca-Cola. Ameoa na watoto wawili, lakini Dr. Chilima anatajwa kwenye tovuti ya kiserikali kuwa ni mtendaji, mchapakazi na mfanisi, lakini ana PhD katika usimamizi wa maarifa. Yeye ametangulia, lakini sisi tunafuata. Hakika kilichobaki ni kumwombea zaidi. Poleni sana raia wa Malawi. Pole sana Malawi.